Mpaka sasa wote tupo vizuri na tunatarajia kuanza mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho, na matumaini yetu ni kwamba tutamaliza salama.
Vipi wale wachezaji wenye majeraha kama PASCAL WAWA wameshapona?
PASCAL anaendelea vizuri, anaendelea kufanya mazoezi na fitness coach Adel, lakini kwa kesho sidhani kama atakuwa tayari kwa mchezo wa kesho, labda mchezo wa Jumanne.
Kuna taarifa kwamba hawezi kucheza mpaka mmalize ligi hii.
Hapana, kwa taarifa ambazo tunazo sisi kutoka kwa Adel ni kwamba kuna uwezekano kwa asilimia kubwa kwamba anaweza kucheza mchezo dhidi ya Singida United.
Kumeonekana kama mechi za hivi karibuni wachezaji kama wamezidiwa na uchovu, yani fatigue. Hili nyie walimu mmeliona kiufundi?
Ni kweli hilo unachosema ni kweli kabisa kwamba tayari watu wachezaji wameanza kuonesha uchovu, na hiyo ni kutokana na ugumu wa ratiba na ukaribu wa mechi tunazocheza, lakini ndio maana kumekuwa na umuhimu kwa upande wetu sisi kufanya mabadiliko rotation, lakini pia ugumu nao, changamoto kubwa imekuja kwamba majeruhi na wenyewe wameanza kuongezeka. Kwa hiyo hata ile rotation ambayo tulikuwa tunapanga kufanya saa nyingine inakuwa vigumu kutokana, inalazimika sasa wachezaji wale wale warudi tena waendelee kucheza.
Lakini mna wachezaji kikosi kipana sana, wengine mnaogopa kuwatumia labda kwa ile lugha ya winning team never change.
Sio lazima winning team, sio lazima never changes. Hiyo huo ni dhana potofu, kwa sababu unacheza mechi kulingana na mahitaji ya hiyo mechi, kulingana na mpinzani wako, kulingana na mbinu ambazo unataka kutumia katika huo mchezo. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba winning team never changes sio kweli.
Mnaingiaje kesho dhidi ya Ndanda?
Tunajua ni mchezo muhimu, tunataka pointi tatu kwa sababu kwa maoni yetu ni kwamba tukipata pointi tatu za kesho basi tunakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ni muhimu kwamba tupate magoli ya mapema na tuwashambulie wapinzani wetu kuanzia dakika ya kwanza.